Ndugu zangu watendaji, ya ile kazi ya mazoea hapa, mimi niliunda kikosi kazi timu baada ya kuona wenzetu halmashauri kama ambavyo wao umeeleza, kwa kweli huu mfumo wa kosi hawajautumia kama ambavyo serikali imeagiza. Kumekuwa na mianya mingi ya upotevu wa mapato. Kwa hiyo sisi kama kamati ya ulinzi na usalama, haiwezekani katika mkoa kila siku sisi kwenye vikao halmashauri ya Biharamulo tuko chini, tuko wa mwisho katika makusanyo kati ya wilaya ya halmashauri nane. Haiwezekani. Kwa hiyo tukasema na sisi tuna kitu cha kufanya, kwa sababu hawa sio mwisho, na sisi tuna nafasi ya kuingilia kati kuona ni kweli halmashauri tunapaswa tuwe wa mwisho katika kukusanya mapato, au kuna watu wachache wanatumia mianya ya ubadhirifu kujitajirisha binafsi. Kwa hiyo niliunda timu ilifanya kazi kwa siku 40 kuanzia tarehe 20 mwezi wa 3 mpaka Mei tarehe 10. Lakini nataka niseme na umma wa Tanzania na wanabiharamulo wanisikie, nataka niwaambie katika siku tulizofanya kazi timu imeweza kuokoa shilingi milioni 279,548,000 ambazo zilikuwa wafanyabiashara wamekwepa kulipa ushuru na tozo mbalimbali za halmashauri. Na si kwamba wamekwepa peke yao, kuna baadhi ya watumishi ambao walikuwa wanashirikiana nao katika kukwepa kulipa ushuru huo na tozo hizo. Kwa hiyo huo ni mwezi mmoja tumeokoa milioni 279. Kwa mwaka ni ngapi zinapotea? Alafu tunasema wilaya ni maskini, hatuwezi kukusanya, maneno ni mengi. Lakini ukiachilia mbali kuna shilingi milioni 260 ambazo zilichukuliwa pasi na kupelekwa benki. Hizo ni fedha mbichi. Na utaratibu kama ambavyo umeeleza kamanda, na utaratibu wa serikali, fedha yote inayokusanywa ni lazima kwanza, unapokusanya lazima muhusika umpe risiti. Lakini tulibaini katika kupita kuna watu walikuwa maafisa wamechukua pesa, wafanyabiashara hawajapewa risiti, lakini na fedha hizo hazikupelekwa benki, manake zilibaki mifukoni. Kwa hiyo kupitia kikao hiki, wale wote kama unajijua uko ndani ya shilingi milioni 260 ulichukua mbichi, hazikuenda benki, una nafasi ya kuzirudisha ili ziende zikafanye kazi ya maendeleo kwa ajili ya wananchi wa Biharamulo. Haiwezekani tunapiga kelele, wananchi wamejenga maboma hayamalizikiwi, kumbe kuna watu wameweka hela mfukoni. Hiyo haikubaliki. Na nataka niwaambie, sisi kamati ya ulinzi na usalama tumejipanga kweli kweli. Usije ukajaribu. Yaani usije ukajaribu. Uwe TARURA, uwe maji, uwe sijui barabara, sijui uje wewe, sijui daktari gani, uwe sijui ujenzi gani, usijaribu. Tuko vizuri. Lakini mimi nazitaka hizi milioni 260. Mkurugenzi, hizi nazitaka. Yoyote anayejijua mkakae 260 arudishe. Akirudisha sisi huku tutakuwa sisi hatuna shida naye, labda nyinyi kiutawala, ila sisi tutakuwa tumepata kile ambacho tumekifanyia kazi.